Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kwanza kushukuru kwa nafasi hii, lakini Mheshimiwa Spika, niwashukuru pia wananchi wangu wa mji wa Tunduma kwa jinsi ambavyo wameendelea kuniunga mkono na bado wananihitaji sana, na niko imara sana Mheshimiwa Spika. Inawezekana niko imara kuliko hata Kongwa pale.
Mheshimiwa, tunakuja Tunduma.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wale wote ambao wanajiandaa wanajipitisha pitisha, nafikiri watakula walikopeleka mboga, lakini nilikopeleka fedha za mboga mimi uhakika ni mkubwa na najua kabisa nitashinda kwa kishindo.
Tunakuja.
Lakini Mheshimiwa Spika, nikishukuru sana chama changu, nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa uongozi wake bora kabisa na kuhakikisha kwamba chama kinakuwa imara, na najua kabisa Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali hawalali kwa sababu chama kinaendelea kustawi. Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba upinzani imara katika nchi yoyote kutakuwa na maendeleo imara. Lakini kama kutakuwa na upinzani ambao ni dhaifu, kama ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inahitaji upinzani dhaifu na kuendelea kuona wale wote ambao wanaondoka kwenye chama hiki wanastahili kuliko wanaobakia, watakuwa wanapoteza muda wao.
Mheshimiwa Mwakajoka, hiyo ni ukurasa wangapi wa hotuba ya waziri?
Ni utangulizi mheshimiwa, ni utangulizi. Kama munde, ni utangulizi kama munde. Mheshimiwa Spika, mimi niseme tu kwamba nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Mpango na natarajia kuichangia vizuri tu kama ambavyo nimejipanga na kama ambavyo nimeona na muda wote ambao wamekuwepo serikali ya awamu ya tano imekuwepo madarakani imeweza kufanya. Nataka na mimi nizungumze na ikiwezekana niwakosoe na kuwaelekeza maeneo yote ambayo hamjafanya vizuri. Lakini ukweli tu Mheshimiwa Spika, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Na kama tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu, matarajio yetu makubwa sana ni kuona kwamba taifa letu linabaki kuwa imara na taifa letu linabaki na amani ya kutosha. Ili kuwe na amani ya kutosha ni lazima haki isimame na itendeke kweli kweli. Wananchi wamejiandaa vizuri kupiga kura. Tunaomba serikali pia ihakikishe kwamba inatumia nafasi ya wananchi ambao tayari wamejiandikisha na wanatakiwa kupiga kura waweze kupiga kura zilizo huru na zilizo na haki. Haya ambayo tunasikiliza Mheshimiwa Spika kwamba watakimbia na fomu, wakurugenzi hawatakuwepo maofisini, nafikiri tunatoa tahadhari kwa mapenzi mazuri ya taifa letu. Tunahitaji amani, tunahitaji nchi yetu iendelee kuwa salama kabisa. Ninaamini kabisa kwamba tumefanya kazi kubwa sana kama upinzani tangu kipindi ambacho wananchi wametuamini mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunatarajia kurudi wote na tutaongezeka zaidi kama ambavyo wananchi wameendelea kutuamini. Na Mheshimiwa Spika, ulisema kwamba tutakuwa wawili, naamini kabisa hatutakuwa wawili, tutakuwa wengi. Na Mungu akijalia kwa kweli tulikuwa tunafikiri hicho kiti na sisi tukikalie siku moja, kuhakikisha kwamba Watanzania waone mawazo yetu na ni namna gani tuongoza taifa hili. Mheshimiwa Spika, nafikiri nakwenda sasa kwenye mchango wangu. Mheshimiwa Spika, nataka nianze si ya hotuba ya Mheshimiwa Mpango. Nilikuwa naangalia Mheshimiwa Spika vipaumbele vya serikali hii ya awamu ya tano ambayo muda wote imesema kwamba ni serikali ya wanyonge. Mheshimiwa Spika, nimejaribu kupitia kwenye wizara ambayo inahudumia Watanzania karibuni asilimia 65 mpaka 70, Wizara ya Kilimo si kipaumbele kabisa katika serikali ya awamu ya tano. Na hii Mheshimiwa Spika, imekuwa ni tatizo miaka yote. Miaka yote tunashauri, tunajaribu kuelekeza ni namna gani kilimo kwa nini inakuwa sio kipaumbele katika serikali hii. Lakini hakuna hata siku moja tumepata majibu ya kutosha kwa nini serikali hii haioni kilimo kinahitaji kuwa kipaumbele katika nchi hii. Mheshimiwa Spika, tunajua kabisa kwenye chakula asilimia 65 mpaka 70 kilimo kinachangia. Lakini ukienda kwenye ajira kinachangia kwa asilimia kubwa kabisa. Na tunajua kabisa katika nchi yetu watu wanaohitimu kwenye vyuo vikuu mbalimbali kwenye nchi hii ni karibuni watu 800,000. Hizo ni takwimu za serikali. Lakini kati ya watu 800,000 wanaokwenda kupata ajira rasmi hawazidi 40,000.
Wale watu wote wanaobakia wanakwenda kujiajiri kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi, lakini serikali haioni kama ni eneo muhimu sana ya kupeleka fedha kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma. Na mmekuwa mnasema sana ndani ya bunge kwamba Watanzania wanatakiwa kujiajiri. Wanajiajiri namna gani wakati maeneo muhimu ambayo ongeza kujiajiri kama kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi hampeleki fedha kule? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tulikuwa
Mheshimiwa Spika, taarifa.
tunafikiri Mheshimiwa Spika ni vizuri sana.
Pokea taarifa Frank.
Spika, tuliwaambia kwamba watapata dakika tatu tatu hawa.
Mheshimiwa Waziri.
Vipi tena?
Mheshimiwa Spika, ningependa kumpa taarifa Mheshimiwa Mwakajoka kwamba bajeti hii imejikita sana kuwezesha viwanda vya ndani kuwa na uhitaji mkubwa wa malighafi ambazo zinatoka kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo anaposema kwamba hatujawekeza kwenye kuendeleza kilimo, ningependa kwanza asome bajeti vizuri, aone namna serikali ilivyojipanga vizuri katika kufungamanisha kilimo na ujenzi wa uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Mwenye Spika, naomba apokee taarifa hiyo.
Anachokuambia ni kwamba uangalie kilimo katika mapana yake. Usiangalie kilimo kwa jicho la very very narrow. Uliangalia katika mapana yake na mawanda yake, utaona budget imekava, ndio hoja yake. Sasa na wewe njoo na ushahidi wako sasa.
Ya, Mheshimiwa Spika, mimi nasema nina ushahidi wa kutosha na imekuwa ni mara zote kwenye bajeti hizi. Na ndio maana ukiangalia mwaka 2016-17 tulitenga tu bilioni 101, tukatoa bilioni 3 kwenye kilimo. Mwaka 2017-18 tulitenga bilioni 150, tukatoa bilioni 16 kwenye kilimo. Mwaka 2018-19 tulitenga bilioni 95, tukatoa bilioni 45 tu kwenye kilimo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, haya nayazungumza ni mambo ambayo yako wazi, lakini pia ukienda kuangalia kwenye vipaumbele katika bajeti hii utaona kabisa ni bwawa la Mwalimu Nyerere, standard gauge, utaona ndege na mambo mengine Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ninachokizungumza mimi nazungumza na maanisha, sizungumzi tu kwamba labda ninazungumza tu. Lakini Mheshimiwa Spika, tunakumbuka kabisa katika miaka iliyopita mwaka 2017-18 mchango wa kilimo kwenye pato la taifa ilikuwa ni asilimia karibuni 30 mpaka 31. Leo mchango wa taifa kwenye mchango wa pato la taifa unaotokana na kilimo umeshuka mpaka asilimia 26 Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo serikali haioni umuhimu wa sekta ya kilimo kuhakikisha kwamba inachangia pato kubwa la taifa katika nchi yetu. Kwa hiyo haya yote
Hata hizo ndege ambazo zinaagizwa, umesema ukweli vizuri tu, nazo pia zinaboresha kilimo. Yaani ni kweli kabisa. Sasa hivi ametuambia waziri kuna ndege tunasubiri Boeing 787-8 Dreamliner, halafu inakuja na nyingine Havilland -8 400.
ya, Mheshimiwa Spika,
Nitaka kuunga mkono, ulisema ndege zinaagizwa, nikataka kusisitiza tu. Endelea kuchangia.
nilichotaka kusema Mheshimiwa Spika ni kwamba tukiboresha kilimo tutakuwa na uhakika hata wananchi wetu hawa wakiwa na uwezo watakuja kupanda ndege. Lakini sasa hivi tukiwa tunasubiri tu kwamba watu watoke Jamaika, watoke Italy, watoke maeneo mengine na maeneo yote nchi zote ambazo tayari zimekuwa na ndege nyingi wanajitahidi kupata hata asilimia 50 au 45 ya wananchi wao kupanda ndege. Sasa kama tutaendelea kuwaona wananchi wetu wanaendelea kuwa maskini, ila tunasubiri tu wageni watakaokuja au tutakaposafirisha mazao yetu, hilo jambo Mheshimiwa Spika ni lazima tufike mara tulitazame kwa jicho lingine. Lakini Mheshimiwa Spika, wako wananchi ambao walisupply pembejeo mwaka 2014 15, 15 16. Mheshimiwa Spika, unaona taarifa hii hapa ni barua mbalimbali zilizokwenda kwa Waziri Mkuu, zimekwenda kwa Waziri wa Fedha na majibu yake kwamba mawakala ambao walisambaza pembejeo za kilimo kwa wananchi hasa mkoa wa Rukwa na mikoa mingine ya Mbeya, Songwe na maeneo mengine, hawa wananchi walikaa na Waziri Mkuu na Waziri Mkuu akatoa barua kwamba hao watu ndani ya mwezi mmoja walipwe mwaka 2017. Leo mawakala hawa hawajalipwa fedha zao na Wizara ya Fedha ilishafanya uhakiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wakati waziri anakuja kuzungumza, anakuja kutoa ufafanuzi, ajaribu kutueleza ni namna gani ameweza kukiuka maagizo ya Waziri Mkuu aliyotoa maagizo ya kwamba wananchi hawa walipwe ndani ya mwezi mmoja baada ya kuhakikisha kwamba wamegawa mbolea kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wananchi hawa ambao ni mawakala wameuziwa nyumba zao na mabenki, Wamefilisiwa na wengine wamekufa kwa sababu wanaidai serikali fedha nyingi, na serikali haitaki kuhakikisha kwamba fedha hizo zinatolewa. Ili Mheshimiwa, niongezee hata mbili, si unajua tena umeniingilia ingilia sana.
Naambiwa ni kengele ya pili mheshimiwa. Haya, nakuongezea dakika 2 za kuaga.
Niongezee mbili. Mheshimiwa Spika, nilichotaka kuzungumza hapa ni kwamba Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunaomba serikali sasa iwalipe wananchi hawa fedha zao. Wanadai mabilioni ya fedha. Leo ukiangalia kwenye taarifa ya waziri anasema wamelipa madeni, lakini nimejaribu kupitia madeni waliolipa, hakuna wakala hata mmoja aliyelipa fedha hizi. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Spika, hawa wananchi walitoa huduma kwa hawa mawakala walitoa huduma kwa wananchi, waweze kulipa fedha zao ili waendeshe maisha yao na ikiwezekana walipe mikopo iliyoko benki. Lakini kama tutaendelea kufanya hivi na kesho mnakwenda kwenye uchaguzi, hawa mtawakuta Mheshimiwa Spika, watakwenda kuwauliza kwamba kwa nini hamjatulipa fedha zetu, na hawa ndio ambao wanawapiga kura na walipeleka pembejeo kwa wapiga kura. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Spika mlipe mapema ili msikilizwe hata kidogo, kwa sababu hamtasikilizwa kabisa. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Spika, wafanyakazi, ajira. Mheshimiwa Spika, miaka 5 ya serikali ya awamu yetu ya 5 hakuna ajira kabisa ambazo zimefanyika. Ajira ambazo zimefanyika Mheshimiwa Spika, waziri anatakiwa tueleze hapa. Anatakiwa tupe takwimu kwamba awamu ya 4 kila mwaka waliajiri watu wangapi. Lakini awamu hii kwa nini watu wanalalamika hawaajiriwi? Tatizo ni nini? Kwa nini hatuoni ajira ambazo zinakuwa ni rasmi, watu wanaajiriwa? Vijana wetu wanakwenda shule, wanamaliza shule, hampeleki fedha kwenye maeneo mengine ambayo ni kilimo na ufugaji, alafu bado hamtaki kuajiri.
Asante sana Frank, dakika 2 zimeisha. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.